Jinsi unavyoongea, yani slang yako, ni mtu wa Arusha ama?
Yani mi nimezaliwa Arusha.
Yes.
Tumefikaje huko?
Nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha. So Arusha ni nyumbani kabisa, Arusha ni nyumbani. Tena juzi kati hapa nilikuwa niko Arusha, yeah.
Home.
Home sweet home.
Yani Joshua.
Yes, kuna mtu kanidokeza akaniambia kwamba kwa wadudu Arusha, kwa wadudu.
Wale wadudu wale.
Yeah, kule, yes. Arusha kuna mambo mengi kwa kweli.
Yes. Vipi, umeshaenda nyumbani hata uka perform kwa namna moja ama nyingine, ama umeshapata mialiko ya makanisa fulani ya Arusha kama nyumbani, ama una plani gani ya kwenda kufanya huduma pia nyumbani Arusha?
Okay. Okay, namshukuru Mungu sana kwa kanisa nililotoka Arusha. Mungu ni mwema, maana nikiwa ninarudi ninapata mialiko ya kuimba pale kanisani. So wanabarikiwa wengi, wanasema kwamba nabii akubariki nyumbani, lakini mimi namshukuru Mungu kwa upande wangu kule nyumbani wengi wanabarikiwa sana na huduma naifanya. So namrudishia utukufu Mungu. So nikiwa narudi Arusha mara nyingi waga na hudumu kwenye kanisa ambalo ninasali nikiwa Arusha.
Yes, vipi na mapokeo yanakuwaje?
Mungu ni mwema sana, mapokeo ni makubwa kama unavyojua muziki wa hip hop Arusha unakubalika sana.
Of course. Yes.
Yeah, so mapokeo ni makubwa sana nikiwa Arusha. Yeah.
Kwa simu zinaita Arusha. Dar es Salaam vipi, simu zinaita?
Siwezi kusema kwenye upande wa simu kupokea mialiko kwa sasa inakuwa ni ngumu kutokana na ratiba zangu za kazini pia nazo zimenibana.
Yes.
So sometimes mtu anaweza akanitafuta lakini ukanikuta ratiba zimebana, zimekuwa tight. So tunafanya pale ambapo tunapata nafasi ya kwenda kufanya.
Okay. Lakini wakati mwingi tumekuwa tukisikia waimbaji bwana wakisema kwamba mimi kutokana na nilivyoanza kuimba mambo yakawa yanaingiliana, nikaamua kuacha kwenye kazi, nikabezi kwenye mziki.
Yes.
Na wewe una mpango huo?
Kwa sasa sina mpango huo, ila nitakaposikia kwamba amani kutoka ndani ya Roho Mtakatifu kwamba kwa sasa niamue kufanya mziki peke yake, nitafanya.
Yes.
Ila kwa sasa nasikia amani kuendelea kufanya kazi pia na kufanya mziki kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa, msikilizaji unaendelea kumsikiliza Joshua Gospel Rapper wa Tanzania hapa hapa ambaye anafanya vizuri kabisa na ametuletea wimbo wake mpya. Sisi tunakupa nafasi ya upendeleo kabisa ya kuutambulisha kwa mara nyingine tena, ikiwa sisi tuliutambulisha, lakini leo kwa kuko hapa tunaomba tena uzungumzie wimbo wako.
Yes.
Kwanza, wazo la Sitoweza lilitokana na nini na ilikuwa ni nini? Ikiwa wema wako umesema ni maisha yako ambayo umewahi kuyapitia, ukawa unarudisha sifa na utukufu kwa Mungu, hata iweje utabaki kuwa Mungu, nikipata hata nisipopata pia.
Wema wako ni wimbo
Tupo kwenye Sitoweza sasa hivi.
yeah, I mean Sitoweza. Sitoweza ni wimbo ambao niliupata nikiwa nakumbuka kuna siku niliamka asubuhi nikawa niko kwenye maombi, then nikasali, nikawa nimemtanguliza Mungu, nikamwambia Mungu nitangulie mbele siku ya leo ninapokuelekea kazini. So nikiwa barabarani nikiwa naendelea kutafakari kile ambacho nilikuwa nimesali, nikasikia hiyo melody inakuja kichwani kwangu kwamba sitoweza bila wewe. Ilikuja kama ilivyo, kama unavyoisikia kwenye chorus, ilikuja yote kama ilivyo.
Okay.
So nikawa nimerekodi, then nikarekodi kwenye simu, ikawa imepita siku hiyo, ilipita kipindi kirefu kidogo, nikawa ninayo hiyo chorus peke yake. Sikuwa nimepata amani ya kwenda studio kurekodi mpaka nilipokutana na mtumishi wa Mungu Naomi Philip. Alinicheki akaniambia kwamba nipo Dar es Salaam. So aliponicheki nikasikia tu amani kwamba nifanye naye huu wimbo. Japokuwa haikuwa kwamba ni plani nimeandika mahali kwamba nitafanya wimbo na yeye, ila baada ya yeye kuniambia kwamba yupo Dar es Salaam ndo then nikapata amani ya kwenda studio.
Okay.
So nikaelekea studio tukawa tumeufanya huo wimbo. Yeah, so Sitoweza ni wimbo ambao nimeelezea kwamba mtu fulani ambaye anamhitaji Mungu na hawezi bila Mungu, kama unavyojua kwamba kuna jambo lolote nalolifanya lazima tumtangulize Mungu mbele.
Yes.
Yes, so kuna vita ambavyo wewe kwa macho yako ya damu na nyama unaweza usizione hizo vita, lakini katika ulimwengu wa roho unamhitaji Mungu akupiganie.
Ndio maana ndani ukisikiliza tulichokiimba ndani, mara nyingi tumeelezea kuhusiana na masuala hayo kwamba tunamhitaji Mungu apigane na adui zetu wale ambao hatuwaoni katika Macho ya kawaida, yes.
Macho ya kawaida. Okay.
Yeah.
Sawa, msikilizaji, Sitoweza ya kwake Joshua tunaisikiliza hapa, amemshirikisha Naomi Philip.
Yes.
Tukirudi atazungumzia zaidi na zaidi.
Amen.